Polisi huko Kakamega wanachunguza kisa ambapo watoto 23 wanadaiwa kufumaniwa katika mtaa wa Maraba, eneo bunge la Lurambi, wakirekodi video za ngono wakiwa uchi wa mnyama. Watoto hao walizuiliwa kwa muda kabla ya kuachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha na nafasi za kuwazuilia. Zakius Mwasame ana maelezo kamili.
Inadaiwa watoto hao wenye umri kati ya miaka 10 na 15 walifumaniwa wakiwa uchi wa mnyama katika mtaa wa Maraba. Inasemekana walikuwa wakishiriki shughuli ya kurekodi ngono. Walioshuhudia wanasema mwanaume mwenye umri wa miaka 27 ndiye aliyekuwa kiongozi wao na kwamba alisimamia uovu huo kwa saa kadhaa.
Kama mtu mzima, wewe mzazi unachukua watoto wa chini ya miaka 15, watoto kama 30 unaweka kwa nyumba, na hapo kwa nyumba wanafanyia tabia mbaya hapo, wanatoa hapo video za porno ambazo zenye wanashoot, na we mwenyewe unajua wanafanya vitu mbaya. Hatujafurahia kabisa, na tunataka serikali itusaidie sisi kama wazazi.
Wacha nikuambie kitu moja, wazazi ni kama wamesahau kazi yao, because ukiangalia hiyo watoto si watoto wamefikisha miaka 18, ni chini ya miaka 18. Ni kwa nini mzazi asiulize mtoto wangu masaa mawili matatu ameenda wapi? Ndio aweze kujua ama afuate ajue mtoto ameenda pande gani. Kwa hivyo ni mzuri wazazi wajue ya kwamba hii ni jukumu lao, hata kama watoto hawako shule, uchunge mtoto yako. Kwa sababu hiyo wazazi tulikuwa naongea na wao, unasikia mtoto mzazi anasema mimi nilimwacha sijui hata alienda wapi. Unauliza kazi yako ni gani kama mzazi? Kwa hivyo ni lazima wazazi wajichunge na wajue ya kwamba hii watoto wako mikononi mwao.
Polisi wamewaonya wazazi dhidi ya kuwatelekeza watoto wao msimu huu wa korona walipo nyumbani na kuwataka kuwa na uwajibikaji wa hali ya juu kwa maadili ya wana wao.
Imepatikana vijana wa Maraba na wasichana wanakuja ati wanaenda kuact ati wanataka kushoot video na kumbe wanadanganya na wanaenda kufanya matendo yenye isiyofaa.
Tuliwashika na tukakuja hapa tukaelimisha, kwa sababu ni watoto wadogo na hatuwezi weka watu ndani kwa sababu ya hii COVID. Kwa hivyo ile kitu iko, tuliongea na wazazi wao, tukaongea na wao, lakini bado investigation inaendelea, tujue hii kamera ilitoka pande gani. Ndio kutoka hapo tutapeana mwongozo.
Zakius Masame, NTV.